Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jisogezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa of Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo mzima Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi. Hii ni baada ya siku ya jana bana Juma Lokole kupitia kwenye moja ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii alitoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu kumuhusu mtoto wa kiume wa Mange Kimambi bana, na kusema kwamba mtoto wa kiume wa Mange Kimambi amekuwa akihusishwa na skendo mbovu ya masuala ya kujihusisha na ndoa ya jinsia moja. Ni taarifa ambayo kiukweli siku ya jana ilikuwa imeenda viral sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mengi kusema kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya mwanadada Mange Kimambi na mzee Juma Lokole, kwa sababu tokea tupate taarifa ya kifo cha mwanadada Dida ambaye alikuwa mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Mashamsham, tumeona Juma Lokole na bidada Mange Kimambi wamekuwa wakitoleana siri kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu tuliona kipindi fulani hivi Mange Kimambi alitoboa siri kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha kifo cha mwanadada Dida na kusema kwamba Dida bana aliathirika kwa maana kwamba alipoacha dawa ndipo hapo ambapo ilipelekea kusababisha kifo chake. Na tukaja tukaona Juma Lokole alimjibu mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kama Dida aliathirika, hata yeye pia Mange Kimambi aliathirika, kwa sababu swala hili bana hakuna mtu ambaye anamfahamu mtu aliyeathirika kama yeye pia hakuathirika. Maneno yalikuwa mengi sana mpaka kufikia hatua mwanadada Mange Kimambi kuzungumza mtandao wa kijamii kusema kwamba Juma Lokole amekuwa akijihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja na kutoa mifano mingi sana, lakini pia kutoa vithibitisho ambavyo vilikuwa vikionyesha dhahiri shahiri kwamba Juma Lokole bana amekuwa akijihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja. Na Juma Lokole tuliona alimjibu pia mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kama anaona ya kwamba Juma Lokole anajihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja, basi angemjaribu aone ili iwe fundisho kwa wengine wote ambao pia wamekuwa wakimuunga mkono huyo Mange Kimambi ambaye amekuwa akimdhalilisha bwana mkubwa Juma Lokole. Lakini vile vile Mange Kimambi alimvaa bwana mkubwa Diamond ambaye ni bosi wa mzee Juma Lokole, naye pia alimhusisha juu ya skendo mbovu ambaye amekuwa akihusishwa na masuala zima ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, na mambo alikuwa mengi sana. Kama ni mpenzi fan wetu wa Bio Media, itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho nimekusogezea, kwa sababu last post nimekuwa nikizungumzia sana kuhusiana na hizi vuta nikuvute baina ya mwanadada Mange Kimambi na mzee mzima Juma Lokole. Sasa baada ya siku ya jana bwana kuenea kwa taarifa kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Juma Lokole ametoboa siri kuhusiana na mtoto wa Mange Kimambi kujihusisha na skendo ya masuala ya ndoa jinsia moja, na kuzungumza sasa kwamba Mange Kimambi amekuwa akiwazungumzia wenzie, amekuwa akiwachafua wenzie, lakini ukweli ni kwamba hata yeye mwenyewe yale ambayo amekuwa akiyazungumza pia amekuwa akimkabili, kwa sababu hivi sasa bana Mange Kimambi amekuwa na harambee ya kutoboa siri juu ya yale yote ambayo amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na Juma Lokole kusema kwamba yeye kweli na hiyo harambee, lakini fahamike kwamba hiyo harambee ambayo amekuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii ni heri angeanza na nyumbani kwake, kwa sababu mtoto wake yule wa kiume naye pia ni miongoni mwa wale ambao amekuwa akihusishwa na masuala ya ndoa ya jinsia moja. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki waliunga mkono kauli ya Juma Lokole na kusema kwamba kila ambacho amekuwa akizungumza Juma Lokole bana huwa kimekuwa kina ukweli, kwa sababu Juma Lokole ni kama Mange Kimambi tu, huwa anadadavua stori za ndani kabisa, kwa maana kwamba huwa anapata zile habari za ndani. Sasa hatujui kwamba Juma Lokole hizi habari huwa anazipata wapi, lakini ukweli ni kwamba sio mara ya kwanza hizi taarifa kwenda kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kipindi fulani hivi tulisikia kwenye moja mtandao wa kijamii umekuwa ukilizungumzia hili swala, kutaja listi ya wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja huko Marekani, akiwemo na huyu mtoto wa bidada Mange Kimambi, mtoto wa kiume. Kwa hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Juma Lokole, dhahiri shile kwamba baadhi ya mashabiki kama vile walikiunga mkono. Sasa baada ya maneno kwa mengi siku ya jana na leo kwenye mitandao ya kijamii, tumeona kupitia ukurasa rasmi wa Twitter ya mwanadada Mange Kimambi siku ya leo amemshushia kichambo mzee Juma Lokole na kusema kwamba ukweli ni kwamba ukweli siku zote huwa unauma, na hiko ambacho tumekuwa kikizungumza kuonekana kwamba kama vile kumchafua mtoto wangu huyu bado ni mdogo na bado anasoma. Sasa hayo mambo ambayo amekuwa akiyazungumza unataka tu kufunika kombe mwanadamu apite, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye afahamu ya kwamba hiyo michezo ya Juma Lokole umeianza muda mrefu sana, kwa sababu hata mzee Mauzindi alisha kutoboa siri kusema kwamba wewe pia ni mwenzao. Sasa kwa nini umekuwa ukificha ficha? Na ukweli ni kwamba mmekuwa mkilitia sana aibu taifa, na ikumbuke tu kwamba mnazidi kuitibua hasira ya Mungu, kwa maana kwamba Mungu asije akatuadhibu akauadhibu ulimwengu kama alivyoiadhibu ile Sodoma na Gomora. Kwa kitendo ambacho mmekuwa mkikifanya, ukweli ni kwamba mmekuwa mkilidhalilisha taifa letu la Tanzania. Lakini kwa huyu mtoto mdogo ambaye mmekuwa mkimsingizia hana kosa lolote na wala Zungumzia chochote, ni heri ungenizungumzia mimi kwa sababu mimi ndiye ambaye nazungumza kila siku kuhusiana na maisha yako. Kwa hiyo naomba uachane na mtoto wangu kwa hicho ambacho umekuwa ukimchafua kila siku, kwa sababu hayo ambayo unayafanya kila mtu anayafahamu, lakini pia hata muonekano ambao umekuwa ukijiweka moja kwa moja dhahiri shahiri kwamba wanaamini ya kwamba unayafanya hayo mambo, kwa sababu hata pia jinsi ambavyo unajitengeneza kila mtu anafahamu ya kwamba wewe Juma Lokole unahusika na hayo mambo ya kusapoti masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini kwa upande wa mwanangu kiukweli umekuwa ukimsingizia ili tu kumchafua. Alizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuonekana kwamba kama vile imemuuma hivi baada ya mzee mzima Juma Lokole kutoboa siri kusema kwamba kumbe hata mtoto wa Mange Kimambi bana huyu wa kiume naye pia amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja licha ya kuwa bado umri wake mdogo. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huenda Mange Kimambi bwana ameamua kumsacrifice mtoto wake juu haya ambayo amekuwa yakiendelea kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na yeye pia aweze kujipatia kipato, lakini pia aweze kujipatia umaarufu, kwa sababu sasa bana dunia imekumbwa na masuala ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kama unahitaji mafanikio ni lazima usapoti masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo hata hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Juma Lokole, dhahiri shahiri kwamba huenda ni kweli huyu mtoto wa Mange Kimambi bwana naye pia anasupport masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa wewe mpenzi Fadobo Media, una nini ambacho unazungumza juu hiki ambacho msogezea baina ya vuta nikuvute kuhusiana na mwanadada Mange Kimambi na mzima Juma Lokole baada ya Juma Lokole kutoboa siri kusema kwamba mtoto wa Mange Kimambi naye pia amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja? Unaamini ya kwamba ni kweli huyu mtoto wa Mange Kimambi anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, au Juma Lokole ameamua tu kumchafua mwanadada Mange Kimambi kupitia mtoto wake, kwa sababu yeye pia Mange Kimambi amekuwa akimzungumzia bwana mkubwa Juma Lokole kila siku kuhusiana na masuala ya kusupport ndoa jinsia moja? Drop a comment hapo chini kwenye comment section juu kama kusogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kipindi kale kwa Trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.